Mwezi Juni baada ya kuandikisha matokeo bora katika mashindano ya magari duniani ya WRC. Kwingineko, Mkenya Carl Flash Tundo alishinda mbio za magari nchini Tanzania baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 7 na sekunde 36.
Huku akiendesha gari aina ya Volkswagen Polo R5 na kusaidiwa na Mwingereza Drew Sturrock, Onkar Rai alishinda mashindano ya dunia ya kitengo cha tatu. Onkar pia alizoa alama katika mashindano makuu ya dunia baada ya kumaliza katika nafasi ya saba. Karan Patel na Carl Tundo walimaliza katika nafasi ya nane na tisa mtawalia. Onkar aliwapiku wawaniaji watano katika tuzo la mwanamchezo bora, wakiwemo mchezaji wa voliboli Brackcides Agala, mwanariadha wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala, Faith Kipyegon, Geoffrey Kamworor na mchezaji wa mpira wa kikapu Medina Okot.
Onkar Rai, you made us proud and we are really delighted to be part of this initiative. Our part here is to encourage you and the rally drivers and motivate other sports personalities in the country.
Honestly, it's an honor and a privilege to be given this award. It's taken years and years of hard work and training. And the two people behind that were obviously my brother Tej and my Mzee, Jesse Rai. So they've done a lot to bring me up to the level that I am.
Kwingineko, Carl Flash Tundo aliandikisha muda wa saa 2 dakika 7.63 na kushinda raundi ya tatu ya mashindano ya magari barani Afrika nchini Tanzania. Mwenzake Karan Patel alimaliza katika nafasi ya pili kwa muda wa saa 2 dakika 10.35, naye Jeremy Wahome akamaliza katika nafasi ya tano. Ushindi huo ulidumisha uongozi wa Tundo kwenye mashindano ya bara Afrika ambayo Mkenya Manvir Baryan ameshinda taji tatu hapo awali.
Tukiangazia michezo ya Olimpiki ni kwamba